10.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumradhi Suleiman Jafo ametoa wito huo wakati alipotembelea kituo cha afya cha Mlandizi ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake katika wilaya za mkoa wa Pwani ambapo watumishi wa sekta ya afya hususan wale wanaosimamia hospitali ama vituo vya afya vya serikali wametakiwa kutumia fedha zinazotolewa kwa malengo yaliyokusudiwa ikiwa ni pamoja na kununulia dawa na vifaa tiba badala ya kuzitumia kwa shughuli nyingine. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo ametoa wito huo wakati alipotembelea kituo cha afya cha Mlandizi ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake katika wilaya za mkoa wa Pwani ambapo ametumia nafasi hiyo kusisitiza kuhusu matumizi lengwa ya fedha kwenye hospitali za wilaya na vituo vya afya. Amesema vituo vya afya ndio kimbilio la wanyonge na amewataka waganga wakuu pamoja na wafanyakazi wa vituo hivyo kuzingatia maadili ya kazi badala ya kupiga dili fedha zinazotolewa kutoka mifuko mbalimbali ya wahisani.
Wajanja wachache, fedha zinaingia, fedha zinatafunwa. Na maeneo mengine nimekuta hii caucus inajumuisha DMO, mkurugenzi wa halmashauri, DT na sehemu zingine waganga wakuu wa mikoa wanafanya caucus maalum, fedha hizo zinatafunwa, wananchi wanapata shida na wataalamu wa ngazi za chini wanapata shida.
Katika ziara hiyo, naibu waziri huyo alifungua shule mpya ya sekondari ya Msimbani na baadaye alikutana na watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha na watumishi wa shirika la elimu Kibaha